Namna ambayo una uwezo wa kukifikia kitu unachokihitaji. Ni kweli kabisa kwamba tupo katika dunia ambayo kila mtu ana desire yake, kila mtu ana tamanio lake. Kuna kitu ambacho kwenye maisha yako nafikiri siku moja kwamba ukikipata basi itakuwa ni vizuri sana. Sasa kumbuka kwamba kukifikia kitu unachokihitaji basi sio jambo ambalo ni la kawaida, sio jambo la siku moja, ni mchakato wa muda mrefu zaidi. Na nataka nikueleweshe ili uweze kunielewa vizuri kabisa kwamba ukitaka kukipata kitu ambacho hauna kwenye maisha yako, ukitaka kukipata kitu ambacho hauna kwenye maisha yako, ni lazima ufanye jambo ambalo haujawahi kulifanya kwenye maisha yako. Ili ukipata kitu ambacho hauna kwenye maisha yako, ni lazima uweze kufanya jambo ambalo haujawahi kulifanya kwenye maisha yako. Mambo ambayo hujawahi kuyapata kwenye maisha yako hayaji tu hivi hivi, hayaji tu kiurahisi. Ni lazima uweze kufanya mambo ambayo haujawahi kuyafanya kwenye maisha yako, na hayo mambo ni lazima uwe na nidhamu kwenye utendaji kazi, ili kusudi uwe na uhakika asilimia kubwa kwamba hilo jambo linaenda kutimia. Lakini leo tutaenda kuangalia kwamba kama kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako, kama kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako, ni mambo gani ambayo una uwezo wa kuyafanya yakarahisisha zaidi upatikanaji wa hicho kitu. Nitaenda kukufundisha mambo matatu ambayo yatarahisisha zaidi uwezo wa kuweza kukipata kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, badilisha marafiki. Badilisha marafiki. Unatakiwa kubadilisha marafiki. Hii inajulikana kama association. Tunasema long association imewazika watu wengi sana, na katika tragedy hata kwenye biashara tunasema ni comfort zone. Ni eneo ambalo wewe unafili upo vizuri, ili hali yale matamanio yako, zile ndoto zako zinadidimia, lakini hilo eneo linakufanya wewe usustain, uone maisha kwamba ni mazuri. Basi hiyo inaitwa ni comfort zone, na ili kusudi uweze kuivuka, maana yake unatakiwa kubadilisha marafiki. Utakapobadilisha marafiki, unatakiwa ubadilishe marafiki kimkakati, uangalie strategic association ambayo wewe una uwezo wa kuingia nayo ikakusogeza zaidi kwenye kitu ambacho unakihitaji. Nimeangalia hata kwenye Biblia pia, Mungu anapotaka hata kumbariki mtu ni lazima adili na association yake. Tunakumbuka Abrahamu anaambiwa kwamba atoke kwenye nyumba ya baba yake asogee kwenye eneo fulani ambalo ni zuri kwa ajili ya mazungumzo kati ya yeye na Mungu. Kwa hata wewe pia kama kuna kitu ambacho unataka kije kwenye maisha yako na ulikuwa haujawahi kukipata kwenye maisha yako, kwa ni lazima uweze kubadilisha marafiki ili kusudi uweze kusogea kwa kasi zaidi kwenye kitu ambacho unakitafuta. Lakini kitu cha pili ni kwamba soma vitabu. Soma vitabu. Na vitabu sio tu kusoma vitabu hivi hivi. No, unatakiwa uwe na uelewa kuhusiana na kusoma vitabu. Iwe wewe kwamba ni mfanyabiashara, unataka kufika katika ngazi ya juu zaidi, iwe wewe kwamba ni mwajiriwa au mtu yoyote, ili kusudi uweze kukipata kitu ambacho unataka ukipate kwenye maisha yako, ni lazima pia uweze kusoma vitabu ambavyo vinakusogeza kwenye hicho kitu. Na napenda nikuambie kwamba vitabu vinatofautiana. Unapoanza kusoma vitabu ni lazima ujue kwamba unatakiwa usome vitabu ambavyo vinaendana na karne yako. Usije ukakuta kwamba sasa hivi tupo kwenye information age, wewe unasoma vitabu ambavyo ni vya industrial age, hauwezi ukapata maarifa ambayo yana uwezo wa kukufanya sasa hivi uwe mtawala. Yatakufanya uwe na uelewa ambao ungekufanya uishi katika miaka ya zamani. Kwa ni lazima uangalie vitabu ambavyo vinazungumzia mambo ya current issues. Angalie watu wa hivi karibuni wamezungumza nini. Na pia unatakiwa wewe, lakini pia ni lazima ujue kwamba wewe upo kwenye level gani. Usiwe kwa mfano wewe ni mfanyabiashara unasoma vitabu vya uwekezaji wakati wewe bado unajitafuta.
Basi hapo utakuwa ume overdose. Haiwezekani uanze kusoma vitabu vya chuo kikuu ili hali wewe upo O level. Kwa ni lazima utaweza kuchanganyikiwa. Kwa ni lazima upate maarifa toshelevu ambayo yatakufanya wewe uweze kusoma vitabu sahihi ambavyo vitakufanya uweze kusogea kwenye jambo ambalo unalifukuzia. Lakini kitu cha tatu ni lazima ufanye kitu ambacho tunasema ni uwe una safari za kimkakati. Na hapa ni strategic exposure. Uwe na safari za kimkakati, safari za kimkakati. Unatakiwa uwe na safari za kimkakati. Kwa nini unatakiwa ufanye exposure? Ukiendelea kubaki eneo moja, utaendelea kubaki na mawazo yale yale, ila unapoanza kubadilisha maeneo, basi hata mawazo yataanza kubadilika. Na kumbuka kwamba wewe ni zao la unachokiwaza. Basi kama unachokiwaza kitakuwa kinakusogeza kwenye kitu unachokitafuta, itakuwa ni virahisi zaidi kuweza kukifikia hicho kitu ambacho unakitafuta. Na maeneo ambayo unatakiwa uwe unatembea, basi ni yale ambayo yana hicho kitu ambacho wewe unakifukuzia, ili utakapofika kwenye lile eneo, basi uweze kujifunza, uweze kupata ujuzi, uweze kupata experience, ili siku moja basi uweze kukipata. Kwa mfano, kama unatafuta gari, basi ni lazima uwe unatembea kwenye sehemu ambazo wanauza magari ili uende ukaangalie wewe utakuja upate gari la namna gani. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni lazima uvizingatie sana unapokuwa unatafuta kitu ambacho ulikuwa haujawahi kukipata. Vitu ambavyo hujawahi kuvipata, kwa ni lazima ufanye mambo ambayo hujawahi kuyafanya. Sasa usiache kufuatilia video inayofuata, lakini ningependa sana kama kwenye comment ungeniandikia jambo fulani ambalo wewe unadhani kwamba utalifanya kiurahisi zaidi. Aidha utabadilisha marafiki, maanake comfortable zone leo itaenda kuvunjika. Lakini pia ningependa kama unapenda kusoma vitabu uandike kwamba wewe una uwezo wa kukipata unachokihitaji kupitia ujifunzaji wa kutumia vitabu. Lakini pia ningependa kama ungesema wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya exposure maeneo tofauti tofauti ili kujifunza zaidi vitu ambavyo unavitafuta kwenye maisha yako. Ningependa zaidi kama ungeniandikia kipi ambacho wewe unahisi kitakuwa ni kirahisi zaidi kwako kuweza kukifanya na kukifikia unachokitafuta. Asante sana kwa usikivu wako na karibu katika season yetu, katika session yetu inayofuata.